Huyu ni CEO wa Next Level Music, alitrend sana ndani ya masaa 24 yaliyopita baada ya kuandika kupitia Instagram story yake kwamba jamani, kama unajijua ni binti mzuri na unanifaa, please naomba nitongoze. Hapa namzungumzia Rayvanny kupitia Instagram story yake, hiyo ndo post ambayo aliweka, na baada ya dakika chache alianza kushare baadhi ya DMs ambazo alikuwa anatumiwa na mashabiki wa kike, as in wale warembo ambao walikuwa wanajiamini kwamba wanafaa kuwa karibu na Rayvanny, na baadhi ya ujumbe ambazo walikuwa wanamtumia za kimahaba, za kimapenzi Rayvanny. Kama hii nasema huyu ni baby number 49 kwa sababu Rayvanny alijitahidi kushare DM zote ambazo alikuwa anazipata kutoka kwa hawa warembo ambao wanaamini kwamba wana deserve kuwa kwenye maisha ya Rayvanny. So kutoka kwenye baby number 49 aliandika, love you Rayvanny, Mungu aendelee kukulinda na kukutunza katika misingi ya imani, upendo, furaha na amani, na kupenda na kupenda. Akaandika zaidi ya mara 20 hivyo na kupenda. Huyu ni baby number 67 ambaye yeye aliandika, hey Prince Charming, I know I can't be the first to say this, but at least I wish to be the last one to tell you this. I have a lot of love inside me and I don't feel like giving it to anyone other than you. Akimaanisha kwamba anampenda sana Rayvanny na ana mapenzi mengi sana ndani yake na yuko tayari kumpa hayo mapenzi Rayvanny tu. Baby number 63 naye aliandika na kupenda jamani, we natamani kukuona. So hapa tunapozungumzia baby number 63 tunamaanisha kwamba palikuwa pana baby number 1, number 2 mpaka baby number 100. As in alipata DM zaidi ya 100 kutoka kwa mabinti tofauti wakiexpress jinsi gani ambavyo wanampenda. Na baada ya hapo Rayvanny aliandika, yani sikujua kama mnanipenda hivi, I swear nawapenda wote, na leo nimetulia kuangalia dunia ina wanawake wazuri jamani sana, but at the end of the day huwezi kuwa na wanawake wote duniani, nataka mmoja tu. Wanawake zaidi ya 200 kwa masaa tu, na bado wapo wengine, sikutegemea, nawapenda sana. Kama kweli unanipenda basi nitongoze. Na hashtag of course ni nitongoze. Na baada hapo akaandika tena, 3 months ago I dropped my last song, Pele Pele, I am coming again. So basically kuna kazi kubwa inatoka kwa Rayvanny na kuna kionjo ambacho pia anaendelea kushare kupitia Insta story yake ambacho kinaelezea tu kwamba kwa sasa bwana yeye yuko kama vile single boy. Umeona eh?
Actually kupitia TikTok aliweza kushare video ya kionjo cha wimbo wake mpya ambao ametangaza kutoa siku za hivi karibuni, unafahamika kama Nitongoze. So alikuwa akipima namna ambavyo ana mashabiki wa kike kiasi gani ambao wanapenda pia kuwa karibu naye na vitu vingine kama hivi. Tunaamini Rayvanny ametengeneza idadi kubwa sana ya mashabiki wa kike kutokana na kile ambacho amekuwa akikiimba, hasa nyimbo za upande wa mapenzi, kwa sababu amekuwa akipatia sana na amekuwa akiwachukua wengi. Na hata ukipita kwenye Insta story yake, idadi ya watu ambao wamejirekodi kipande kifupi ambacho amekitease ni wanawake kwa kiasi kikubwa. So ameona ni namna gani ambavyo yeye ana mashabiki wengi kwa upande huu wako, na mimi naamini alikuwa na baby mama wake wakiwa wamekaa wakiangalia hizo SMS tofauti tofauti kutoka kwa warembo ambao amekuwa akitumia, kwa sababu Rayvanny na baby mama wake ni mmoja kati ya mahusiano ambayo yako low key sana na hayazungumzwi sana. Utasikia tu wamegombana, wako sawa, lakini kuna maisha ambayo yanaendelea huko chini kwa chini. So na mimi itakuwa ni project kubwa sana, na kuna video clip ambayo iko TikTok sasa hivi, nitakusogezea hapo kuona kile kipande ambacho alikitease Rayvanny na kina trend sasa hivi. Kama ambavyo unafahamu, ukianzisha TikTok challenge kwa wimbo wako, na hasa ukiwa ni wimbo mzuri, unawafikia watu wengi kwa muda mchache zaidi. So hiki ni kipande pia cha wimbo huu hapo, utatuambia una sound vipi kwa upande wako, na ni project ambayo ina sound kama mapiano fulani hivi. So endelea kutufuatilia sisi, tutahakikisha pia ikitoka project hii hapa unaweza kuisikia kwa ukaribu zaidi. Maoni yako ni muhimu sana kwenye hili. Pia ni project ambayo ina deserve kwa BET Award winner kuitoa kwa kipindi hiki hapa. Tuandikie kupitia SamMisago TV.
Nimeachwa sitaki tena maswali, nenda bichi kula upepo bahari, na umwagilia moyo mziki kwa ndani, jimbo liko wazi, sema nita.